Vodacom, kazi ni kwako.
Countdown kwenye radio. Wakati taifa la Tanzania, Afrika Mashariki lina headlines za Rais Magufuli na timu yake mpya madarakani, taifa la Rwanda leo limepiga kura kuchagua kama katiba ibadilishwe ama vipi Rais Kagame aweze kuwania muhula au kuwania urais kwenye muhula wa tatu. Sasa niliona kwenye interview za mtaani Rwanda, wananchi wengi wanakiri wamepiga kura ya ndio, yani wanataka Rais Paul Kagame agombee tena urais. Najiunga na TK sasa hivi, mwandishi wa habari Rwanda, ambaye pia anatusogezea sababu 3 kati ya 10 zinazofanya Wanyarwanda wasikubali kumwachia Rais Kagame aondoke.
Wanapiga kura ili katiba ibadilishwe, yani Rais Kagame agombee tena kwa awamu ya tatu. Manake katiba iliyokuwepo ni kwamba akishamaliza kugombea mara mbili hagombei tena, anagombea mtu mwingine. Kwa hiyo wanahitaji kubadilisha katiba, na katika kubadilisha katiba wanaomba iwe maamuzi ya Wanyarwanda. Kwa hiyo kuna karatasi imeandikwa ndio, kwa Kinyarwanda ni yego na hoya, ndio au hapana. Kwa hiyo ukichagua ndio ni kwamba asilimia kubwa za ndio anapita, hapana katiba haibadilishwi.
Okay, na muhula mmoja wa rais kwa Rwanda ni miaka 7 eh?
Sasa hivi miaka 7, lakini inapitishwa ni kwamba katiba imeshabadilishwa pia. Kabla ya hapo ni kwamba ishabadilishwa kwamba inakuwa miaka 5,
Kwa hiyo inapunguzwa kutoka miaka 7.
imeshapunguzwa toka miaka 7 mpaka miaka 5. Kwa hiyo hii katiba itakapokuwa imepita imekubalika, ni kwamba itakuwa ni muhula wa rais itakuwa ni miaka 5, sio 7 tena.
Ni kwa sababu gani unadhani wa Rwanda wengi wamesema ndio kwake?
Nadhani kwa sababu ya vitendo vyake ambavyo ameshavifanya katika kipindi cha miaka 14. Maanake ujue kwamba alichaguliwa rasmi mwaka 2003, mwaka 2010 miaka 7 ilikuwa imeisha pia. Sasa hivi mwaka 2015 kwamba imebakia tu miaka 2 amalize miaka 14. Kwa hiyo kutokana na vitendo ambavyo Rais Kagame ameshavifanya, Wanyarwanda ambavyo wanaviona wanadai kwamba bado wanamhitaji.
Kuna vitu gani vikubwa ambavyo Kagame amevifanya unaamini ndio vinasababisha Warwanda waseme ndio kwake?
Kuna kitu ama kampeni imeshafanyika miaka yote, nadhani ni miaka kama 10 iliyopita tangu anaongoza, alianzisha inaitwa Gira Inka Munyarwanda, ni kwamba kila ng'ombe kwa Mnyarwanda. Kwa hiyo ni kwamba ni Mnyarwanda maskini, yule wa maskini kabisa apewe ng'ombe bure na serikali, itakapozaa ile ng'ombe anyang'anywe apewe maskini mwingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Wanyarwanda wa vijijini, wale niseme kwamba ni wale wa ndani kabisa, wale ambao walikuwa ni maskini wa vijijini, hawana namna ya kuweza kupata ng'ombe, na ng'ombe hapa Rwanda ni kitu cha thamani. Unapokuwa na ng'ombe unapata maziwa, unapata mbolea, unapata kila kitu, unauza maziwa, watoto wako wanapata sukari, wanapata nini. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Wanyarwanda walinote kwamba Kagame alijitolea kutoa ng'ombe kwa kila Mnyarwanda. Yule ambaye anajiweza alikuwa hawezi kupewa, lakini Wanyarwanda asilimia kubwa ambao hawajiwezi walipewa ng'ombe za bure. Kitu kingine ni kukata nyumba za manyasi. Rwanda nzima sasa hivi hakuna nyumba ya manyasi. Ni kwamba mabati walipewa bure. Hakuna mwananchi ambaye alikuwa anauziwa mabati. Na kipindi hicho kampeni ya kugawa mabati bure ilivyokuwa inafanyika, viongozi wa chini chini walikuwa wanajitahidi kuuza yale mabati. Kagame alivyojua kwamba hicho kitendo kinafanyika na watu wanauza mabati, viongozi wa chini wote aliwaweka ndani. Sio kwamba mabati yanapewa watu ambao wanataka nyumba za manyasi, na hakuna sehemu ambako kuna nyumba za manyasi hapa Rwanda. Kitu kingine ni kutoa kitu kilichokuwa kinaitwa ni kama insurance kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kujitibisha. Kwa hiyo wanapata uwezo wa kutibiwa, unatoa hela kidogo, serikali na kuongezea hela nyingine, kwamba ni wananchi walipewa insurance ya kutibiwa ya hali ya chini. Najua zamani nilikuwa naona wafanyakazi tu wa serikali ndio wanapata MMI, wanapata AAR, lakini wale wa chini wa vijijini pia walipewa kitu kinaitwa Mutuelle de Sante, ni kwamba kila mwananchi apate insurance ya kutibiwa bila kutoa hela nyingi. Hivyo ni vitu ambavyo Rais Kagame amevifanya kwa kipindi kifupi na Wanyarwanda wakakikubali, tofauti na vitu vingine vikubwa kama usafi, kama kujenga miji, kama kujenga vijiji na viwe vizuri zaidi.
Okay, tuende taratibu. Umeniambia ng'ombe walivyokuwa wanapewa Wanyarwanda, unapewa ng'ombe, akizaa mtu mwingine anapewa ile ng'ombe.
Ulikuwa ukipewa ng'ombe unakubaliana kwamba akizaa, atakapozaa jike, ili na wewe uweze kupata ng'ombe atakayekupa maziwa, unagawa yule ng'ombe kwa maskini mwingine, ama na wewe unabaki na yule ng'ombe jike. Akizaa dume unaendelea kuwa naye mpaka utakapopata na wewe mwenyewe umepata kwamba kuna ng'ombe ambao wanakusaidia ili na wengine wapewe. Lakini kwamba alikuwa ametoa 100% kwamba Wanyarwanda wote wapewe ng'ombe, kwa sababu alikuwa anasema unaweza kumpa yule ng'ombe asizae na akizaa na za dume. Kwa hiyo yeye alikuwa anaona kwamba yule atakayeona kwamba yeye ametosheka na ng'ombe alionao na maziwa anayoyapata aweze kumsaidia na mwenzake anaona kwamba hajawahi kufikiwa na hiyo ratiba ya kupewa ng'ombe kwa kila Mnyarwanda.
Rwanda sasa hivi
Nadhani hicho ndicho kitu kilichofanya hasa Wanyarwanda wa vijijini, na ukienda na ukiwa wahoji unaweza hata kama ambia wewe unachezea mtu aliyenipa ng'ombe. Katika maisha yangu nilikuwa sitegemei kama nitapata ng'ombe, hata mbuzi sina. Kwetu sijawahi kuona hivi. Unaona kwamba ni kitu kweli ambacho Wanyarwanda walikipenda na kimetokea miaka zaidi ya 10 iliyopita, na kila mwaka anafuatilia aone kwamba kweli ng'ombe niliowatoa Wanyarwanda wamepata.
I say. Na hivi Rwanda ina mikoa mingapi?
Sasa hivi Rwanda ilikuwa na mikoa zaidi ya 15, lakini yote ilienda inaunganishwa ile mikoa. Kwa hiyo walikuwa wanachukua mikoa kama mitano wanaunganisha inakuwa jimbo, wanachukua mikoa kama minne inaunganishwa inakuwa jimbo. Kwa hiyo sasa hivi tuna jimbo la Magharibi, Mashariki, Kaskazini na Kusini pamoja na mji wa Kigali.
Na idadi ya watu ikoje, yani takwimu za mwisho kufanywa?
Takwimu ya Wanyarwanda wote sasa hivi ni idadi ni wangapi?
Yeah.
Sasa hivi Wanyarwanda idadi ni kwamba wakati tunapata mahesabu ya mwisho mwisho, nadhani ilikuwa ni siku zilizopita, walikuwa ni kama milioni 12, wanakimbilia kufikia milioni 12.
Na hiyo ni takwimu ya mwaka gani?
Hiyo ni takwimu ya mwaka huu, lakini mwanzoni mwaka huu, lakini sio kwamba ni miezi ya hivi karibuni. Mwaka huu wakati wamefanya utaratibu wa kuwahesabu Wanyarwanda wote kwa pamoja.
Asante TK kutokea Kigali, Rwanda kwenye countdown ya Amplifier na sababu tatu kwa nini Wanyarwanda hawataki kumwachia Rais Paul Kagame aondoke madarakani.
Asante sana Millard.
Mengine mengi ameyafanya, lakini kwenye mfululizo wa exclusive leo tunamalizia na HKPC. Kitu kingine ambacho Wanyarwanda wamempendea Rais Paul Kagame ni kuondoa rushwa kwenye nchi hiyo. Nakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu tulipata ripoti ya nchi za Afrika Mashariki na wakasema Rwanda ndio ilikuwa ni nchi number 1 ambayo imefanikiwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kuna kipindi polisi, of course hawezi kuisha, lakini kuna kipindi polisi walikuwa wanachukua rushwa Rwanda, lakini wachache sana. Wanasema kuna kipindi walikuwa wanachukua rushwa kwenye mtindo wa kama una Tigo Pesa, yani unamrushia kwenye Tigo Pesa, achukui rushwa cash.
Ni kitu ambacho sio rahisi sana. Hata ukitaka kumpa rushwa anaweza kukugeuzia kibao akakufunga wewe. Kuliko kupokea rushwa, bora akusamee. Kama umefanya kosa fulani, bora akusamee, lakini asipokee pesa yako. Kuna namna nyingine walikuwa wanatumia, namna imekuja hii ya mobile money, ni kama Tigo Cash huko, yaani kutumiana hela namna ya kupitia simu. Na hiyo ikaja ikagundua kwamba polisi alikuwa anakushika na kwambia hawezi kupokea hela yako, hakujui ni nani, anakupa namba yake. Na hiyo ikaja ikagundulika pia, wakaanza kuifanyia kazi. Ni kwamba rushwa iwe barabarani, iwe katika kitengo fulani, kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa hajui wewe unayempa rushwa ni nani. Kitu kilichopo ni kwamba Wanyarwanda wengine hawaaminiani, hamuamini mtu fulani. Mimi naweza katembea barabarani kama TK, kama anaendesha gari, mtu polisi akinikamata siwezi kumpa rushwa kwa sababu najua huyu atanitoa, lakini pia hajui mtu mwingine ni nani. Wanyarwanda asilimia kubwa hawaaminiani. Unaweza ukaja ukitaka kumpa rushwa sema huyu anayenipa rushwa labda ndiye atakayenifunga. Maanake imeshatokea mara nyingi, anayekupa rushwa ndiye anayerudi nyuma kuja kuchukua hiyo hiyo rushwa. Ameandika namba ya hela ambaye amekupa, akirudi na watu anaambia nimempa hela ambayo ina namba hizi na hizi na hizi, unakuta ni ile ile hela. Kwa hiyo ni kitu ambacho imebaki. Rushwa haiwezi kuisha kabisa nadhani, lakini 98% Rwanda ni kwamba rushwa imetokomezwa kabisa.
Sawa, kitu kingine cha mwisho kabisa, nilisikia kufungua kampuni Rwanda, yani sio issue. Yani kama unataka kufungua kampuni ama unataka kusajili kitu, yani hakuna mlolongo wala rushwa wala ukiritimba ukitaka kufanya. Hem, niambie huwa inakuwaje? Kwa mfano unataka leseni ya kufungua biashara yako.
Hiyo pia ilipitishwa na iliwahi kuongelewa na Rais Kagame katika mkutano wa wafanyabiashara fulani. Yeye alisema kwamba Wanyarwanda kama hamuwezi kuwaajiri watu, mkubali wananchi kutoka nje waje watuajiri, mkubali wageni watuajiri. Maana yake kama nyinyi mnasema kwamba mnafanya kazi hivyo, Wanyarwanda, akawaambia Wanyarwanda asilimia kubwa ni wavivu. Mkenya analeta kampuni hapa, anawaajiri Wakenya wenzake na anafanya kazi, naona tunatoa nani za kutengeneza barabara, tunawapa Wachina, tunawapa Wakenya, Wanyarwanda Kitu kilichopo ni kwamba mimi sintaendelea kuona vijana au Wanyarwanda wananyanyasika, hawana kazi, na kampuni za Rwanda na bado zinaendelea kuwa ndogo ama zina kiwango kidogo cha kufanya kazi. Kwa hiyo tangu leo katika mkutano huu mimi nasema, kwa nini wananchi wasitoke nje wakaja wakatuajiri sisi, wakaajiri watoto wetu? Kama mtu anaweka kampuni, msimwekee kikwazo, mwacheni aje aweke kampuni, afungue kampuni yake, lakini rushwa haipo.